Nikoleta, mbona siku hizi sikuelewi kabisa?
Unielewi nini?
Tatizo ni nini? Mbona kama naona mapenzi yetu sasa hivi yamekuwa kama yamepungua, si kama mwanzoni. Mwanzoni kidogo tulikuwa tupo vizuri, tulikuwa tunapendana, lakini naona sasa hivi mapenzi sasa hivi yanakuelekea sielewi yani.
Sasa wewe Imo, unahisi nani ananivalisha? Nani ananipa hela ya kusuka? Na inajulikana kabisa hapa chuoni karibia kila mtu anajua mimi nipo na wewe kwenye mahusiano. Aya, nikamwombe nani hela ya kusuka? Au nataka mwanaume mwingine basi anihudumie au mzazi wangu? Kuna umuhimu gani sasa kuwa na mahusiano na wewe kama nataka na hela ya kusuka nimuombe baba? Niambie sasa kama umeshindwa kunihudumia nimpigie mzazi wangu, aya nimwambie baba naomba hela, kila kitu nimwambie baba, mwisho atashtuka huyu mtoto yupo chuo hata kujiongeza hamna. Basi naambie umeshindwa kunihudumia au?
Koleta mpenzi wangu, naomba unielewe. Kuna wakati napitia wakati mgumu sana na kuwa sina kitu. Naomba unione huruma mpenzi wangu, nakupenda na nakuhitaji. Kuna huu muda ambao tunapitia sasa hivi utaisha. Tutafika wakati mzuri, tutaishi kwa amani. Nakuhitaji, naomba unisamehe.
Nimekuelewa mpenzi wangu, lakini jitahidi kuwa unaniambia kama upo kwenye wakati mgumu, upo busy, hauna hela, jitahidi kuniambia. Na mimi ni mtoto wa kike, ninavyoona kimya nahisi kama vile upendo umepungua au umepata mtu mwingine.
Nakuelewa baby, jitahidi.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Okay, bye.
Bye.
Ah, kaka. Mbona shangaa hivyo? Testi vipi? Kaka. Testi kaka.
Vipi mwanangu?
Ah, safi.
Shwari.
Shwari.
Eh, poa.
Ah, kazi sijapiga hadi saa hizi.
Kazi gani?
Testi huko. Hata bado. Ndio nilikuwa nafikiria hivi.
Umezidi kusoma bwana. Yaani wewe kila muda ni muda wa testi tu. Watu tusikae tukapumzika bwana, niache bwana.
Kwani shida nini?
Wewe kila muda unaona unakuta watu wanataka waanze kusoma soma tu bwana. Toka bwana.
Watu wengine.